Sheikh Omar Mtawatawa kuna kitu Mungu amempa, na wallahi insha Allah mtakwenda kushuhudia matukio makubwa sana. Kiukweli wengi tunafanya visomo, wengi tunafanya dua, lakini kwenye ilmu ya dawa bado kuna vitu vingi hatujavijua. Sheikh Omar, nini umeshika?
Huu nilioshika ni mti. Mti huu jina maarufu wanaoita muinga jini.
Okay. Hii mwinga jini ni Kiarabu, Kiswahili, Kimvita, kinini?
Hii ni Kiswahili wanaoita huu muinga jini, kwa maana unafukuza majini.
Okay.
Mti huu kama utauchanganya na utautia katika mjumuiko wa miti yetu 9 au 7 package ndani ya nyungu maalum,
Ndio. Lile linyungu, kuna linyungu hilo nimeliona.
ikachemshwa, halafu mgonjwa mwenye majini akainama na kujifusha, wallahi kinachotokea hapo Mwenyezi Mungu ndo mustahani. Hii miti ipo kama aina ya 9, ukiwepo huu mwingajini, ukiwepo mkunazi, ukiwepo mvuje, ukiwepo kivumbasi, mengine tena hiyo ya akiba atakayetaka
Allah Akbar. Sawa. Pengine siri yako Shekhe. Kuna watu wamekaa hapa, kuna watu wamekaa hapa mijicho nduu, wanataka kujifunza vitu bure bure mjomba. Hola baba. Baba Jafari ana roho mbaya, sio roho mbaya. Siku hizi waganga mna hila Shekhe. Shekhe sogea huku, usikimbie hii maiki. Waganga siku hizi wamekuwa wengi, kila mtu akimaliza sekondari kaferi form 4 na yeye mganga. Sasa uganga wenyewe anajifunza wapi? Anaangalia kwenye video YouTube, TikTok, Instagram. Akisikia mwinga jini, nini ule nini mwingine hapo umeutaja mkunazi, umeutaja hapa sijui mvuje.
kunazi, mvuje majani.
Kaka na daftari lake mjomba, kaka na daftari lake anataka kuandika. Baba umepauka. Nini labda ni wakishafushwa hivyo nini kinajiri baada ya nyungu hiyo sasa kutengeneza?
Baada ya kutengeneza nyungu hii na kumweka mgonjwa, ukamfunika shuka,
Wakati huo maabara kishapita bado?
kishapita maabara, hapo tiba zinaendelea.
Yaani tayari tiba umepitia maabara, ushajulikana tatizo liko wapi sasa. Kwamba jini wako ndio aliokalia mguu, jini wako ndio anaumiza kichwa, jini wako ndio akakalia kiuno, mgongo haulali, mdhiki mpaka hospitali umepigwa x-ray, huonekani unaumwa nini. Sasa ushafanywa check up, sasa unakwenda kwenye tiba sasa. Kufanya unasema wazungu kufanya finishing.